Watu wameenda. Hizo ndio roho zinazoharibu kanisa. Amin. Sasa huyu mtu ambaye ndio anayetumika ama hawa watu wanaotumika hivyo, unakuta kwa sababu yeye hajui, saa ingine akishafanya vile, kabla hajarudi jela anaanza kutafakari, yani kabla hajarudishwa kule lock up, akiwa labda barabarani wakati wanaporudi anakaa akitafakari. Sasa hayo mimi nasema ni ya ulimwengu wa rohoni, lakini akiwa katika ulimwengu wa damu na nyama anakuwa yuko tu amekaa. Katika ulimwengu wa roho ndio hizo safari zinafanyika. Anakaa anaanza kutafakari. Anapokuwa si yuko uraiani, alienda uraiani kwenda kulima shamba. Si mfungwa anapotolewa jela wanapelekwa kulima shamba. Wanaona watu wanapotembea, wanaona watu wanavyoishi, wanaona watu wanapopanda magari, wanaona watu na kadhalika. Kuna wakati hata wale wafungwa wanakaaga wanawaza, hivi mimi kama nisingeiba, nisingekuwa jela, ningekuwa nimefanya hivi, ningekuwa nimefanya hivi. Mpaka sasa hivi. Sasa mbaya zaidi anaweza akapitishwa katika eneo ambalo linamhusu. Kwa mfano ufungwa kwenye gereza la hapa Sofu, uliiba hapa kwa Matias, ama ulikuwa una kijiwe chako hapo kwa Matias barabarani pale, alafu kisha sasa unapelekwa kwenye shamba Miembe Saba, mnapitishwa hapo. Ukipita hapa alafu unaona duka lako lile limefungwa, unaanza kusema kwamba hii miaka miwili nimekaa huku ndani, nisingekuwa nimefanya makosa haya niliyoyafanya, ningekuwa saizi duka langu limeenda likafika mbali, lakini anyway, kuna siku nitatoka. Unajipa moyo, kuna siku nitatoka, lakini unaenda kulima shamba la wenyewe. Amina. Ukirudishwa hivyo hivyo na kadhalika na kadhalika. Sasa wakati huo mtu ule unakumbuka, unaelewa nimesema lakini anyway, si mnaona nimelitaja hilo neno, lakini anyway, yani basi tu. Ile sasa inampa mtu sasa kuridhika na ile hali ya maisha alionao kule jela. Kwa hiyo anaridhika na ile maisha ya kule jela, alafu mtu huyu saa ingine anaanza kufanya sasa, anapokuwa katika hali ya ubinadamu sasa. Kwanza mimi nataka nielewe kama anaeleweka. Hapa nazungumza habari ya rohoni, alafu nazungumza habari ya kibinadamu. Utendaji kazi unaotenda kazi katika roho na utendaji kazi unaotenda katika mwili. Mtu huyu anapokuja kuharibu ama kuja na kufanya vibaya, anakuwa yuko katika mwili, anatenda katika mwili. Lakini zile forces zinazomsukuma kufanya zinatendeka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mimi nazielezea zinavyotenda kazi ili uweze kuelewa kwamba zinatendaje kazi. Usije ukafikiria tu kwamba ni kitu tu kilikurupuka. Sasa nataka hapo tu tuwekane sawa ili muweze kuelewa nasema nini. Si mtu akaja na swali tena kuanza kuuliza wanataka kwenda kulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mifano ambayo ninayoitoa ya wafungwa, kwa sababu huyu mtu amefungwa kwenye gereza la kiroho. Ndio natoa mfano wa gereza la kimwili. Mtu huyu utamsikia kauli yake akisema akiingia kule labda kwa mfano ama mbali basi, aha, huyu sasa ndio mfano, Roho Mtakatifu mzuri. Huu ndio mfano mzuri na ukwenda kutoa sasa hivi. Unapita papo, unapelekwa kulima shamba la kule Miembe Saba, una mwanamke wako kule barabarani. Alafu mbaya zaidi unamwona yuko na mwanamume mwingine. Uweze kushuka kwenda kuongea naye kumuuliza huyu ni nani? Wewe uko jela. Huwezi kumuuliza, huwezi kusema mama fulani, huwezi. Kwa hiyo unabaki unaenda unaugua moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda unafanya yale, unarudi unabaki na huzuni, unakuwa na huzuni. Alafu ama unakuwa umesikia mke wako siku hizi hivi na hivi na hivi na hivi, wanaokuja kutembelea labda wamekwambia, basi unabaki unaumia. Alafu sasa wewe unaanza kufanya vibaya. Yaani ile uchungu ule na yale mambo ambayo yalikuwa ndani yako na yale ambayo unayoyasikia yanaendelea kufanya, unaona kwamba basi unatafuta namna ya kufurahisha nafsi yako. Lakini uko jela, kumbuka. Kwa hiyo natafuta tu namna gani nafsi yangu itaifurahisha. Hili sio siri, lakini nafikiri tunafahamu wote kwamba kule jela kuna mambo mengi yanafanyika. Mambo ya Sodoma yanafanyika kule. Unakuta kama ni mwanamume anatafuta namna gani ya kukidhi haja ya moyo wake, wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe. Si mnafahamu hilo? Na mengineo mengi. Kidogo tu nakuta mtu anapigwa, kidogo mtu anafanywa hivi, kidogo anafanya hivi. Kwa hiyo nataka kukupa picha ili uweze kuelewa jinsi ilivyo mbaya kwenye gereza la kibinadamu mtu hustahili kwenda, ambaye katika maisha ya kibinadamu tunapaswa kuishi kuwa watu wazuri ili kuepuka hata kama ni kitu gani, yani hakikisha kwamba umemalizana huku huku kabla hujaingia kule. Hivyo hivyo ndivyo inavyotakiwa katika maisha yetu ya kiroho, kwamba gereza unavyoliona hili la ulimwengu wa damu na nyama ndivyo lilivyo la kiroho, kwamba ukiingizwa kule kuna uchafu mwingi na kuna vitu vingi ambavyo vinafanya. Ndio nafika kwenye kipengele hiko sasa, na ndio maana nikaeleza hiki kwamba haya ni mambo ambayo yanayofanyika kule gerezani, kwamba watu wanafanya vitu ambavyo havifai, Wanaishi kule ndani, unaona ni watu wamevaa nguo wana yale ya jela, lakini kuna uchafu unaoendelea kule ndani. Lakini sasa ukimuuliza mtu yule, kwa nini unafanya hivi? Hizo ndo kauli utakazozisikia. Kauli ya kwanza utaisikia hivi. Yaani itokee tu mimi nimeenda kuhubiri injili pale, alafu kisha niseme kwamba jamani, naombeni hata kama ndio mmefungwa siku zenu, kaeni basi vizuri muweze kutoka, msifanye hiki, msifanye sana. Alafu mmoja sasa yule ambaye aliyechoka anasema, ha, ilibidi nifanye hivyo. Yaani anaanza kuangalia yale matatizo yake ambayo sasa ndo anaona kwamba yamemfikisha yuko jela na hana jinsi ya kutoka, hana jinsi ya kuondoa matatizo yake. Kwa hiyo anaamua tena, ana riot, anaasi. Unaona kila hatua kuna kuasi. Kila hatua nao kwenda nao kuna upweke. Kwa sababu kila hatua inamfikisha mtu kufanya vibaya. Na chochote kinachozungumziwa kufanya vibaya ni uasi. Kwa hiyo kule kule jela tu bado tena wanafanya uasi. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kwa hiyo katika jela ya kiroho nayo hali kadhalika unakuta mtu anaenda ya tayari yuko jela, tayari ameshabeba yale maroho yote ambayo nimesema ndani yake, lakini bado anaingia anafanya vibaya, anasema kwamba sasa mimi ningefanyaje? Ilinibidi nifanye hivyo. Unamwangalia mtu unasema, sasa wewe unamwangalia, unaangalia unasema huyu mtu ajui yuko kwenye mateso ya namna gani. Kwa mfano ni mtu ambaye ndio sasa unamfanyia counseling ama anakuja kanisani. Alafu kisha unaongea naye, unaongea naye, unaongea naye, unakuta ameenda, unabesa kwa nini unafanya hivi? Akwambia sasa mimi ningefanyaje? Unataka uelewe hiyo stage mtu aliyoko, yuko stage mbaya sana. Yuko lock up. Sasa kuna hatua nyingi na ndefu za kumtoa huyu mtu mahali alipo. Na tunao watu wa namna hiyo wako ndani ya kanisa ambaye anakwambia sasa mimi ningefanyaje? Kuna mmoja tu nilikuwa nikiongea naye jana, akatumia na jina langu. Akaenda akatumia jina langu huko akasema uongo wake. Sasa kutumia jina langu kule, yeye alikuwa anafikiri anatumia jina langu arahisishe vitu viende vizuri. Ah, shetani akaenda kama. Sasa alivyoona amekwama, amechanganyikiwa kabisa, ajua afanye nini, ndio ananipigia. Mimi naomba msaada, naomba unishauri siri ni nini? Ndio ananielezea. Sasa ninavyomhoji maswali mimi nakumbuka nilikuwa ananielezea, nikamwambia mbona hujaniambia mimi hata sijui chochote. Akaelezea stori zake alivyoelezea, ndo akaniambia sasa mimi nilienda nikamwambia askofu ameniambia, nikasema aha. Aha. Mimi nilikutuma. Kwa nini ulienda kusema uongo? Unaona hapo sasa? Tayari ana matatizo haya, maana sitaeleza, ana matatizo already, lakini bado katika ile jela aliyoko bado anaenda kufanya tena mabaya mengine. Nikamwambia kwa nini ulisema uongo? Nikasema hapo ndio kwenye kibano chako. Sasa utubu kabla hata hujaeleza mambo mengine yote hayo. Wewe ingia tubu kwanza rehema. Kwa sababu kwanza umesema uongo, na Mungu hata siku moja hatajenga tofali juu ya msingi wa uovu. Kwa sababu tayari umeshapanda mbegu ya uovu pale. Sasa unataka Mungu aje akaoteshe? Hapana, hawezi kuiotesha hiyo mbegu, itakufa tu. Kwa maana hiyo, hicho ambacho kimekufikisha hapo napo sasa hivi unalia, nenda futa hilo kwanza. Haya, tumemaliza. Ndio sasa nilipomaliza ndio nikamwambia sasa nakutuma. Sasa mimi ndio nakutuma sasa. Kwa sababu ulipaswa uniambie mapema yale unayokwenda kufanya ili mimi nifanye nini? Nikushauri hicho ambacho usiende kutumia jina hivyo hivyo. Nikamwambia sasa nakutuma, rudi. Pigia huyo mtu, alafu wewe Mika, hii usiweke. Mpigie simu sasa hivi. Mimi nakata simu, mpigie. Alafu kisha zungumza naye uniambie. Mweleze hivi, mweleze hivi, mweleze hivi, mweleze hivi. Anapiga, anarudi kuja kunipigia, mambo yakawa yametiki. Unaona, ni kitu rahisi, lakini sasa kwa sababu mtu yuko jela anajikuta kwamba anaendelea kufanya makosa, anaendelea kufanya makosa, anaendelea kufanya makosa. Na nilimuuliza kwa nini nimetoa huo mfano? Kwa sababu nilimuuliza kwa nini ulitumia jina langu? Akasema ilibidi nifanye hivyo. Unaona sasa mimi mtu hakuna majibu ambayo mtu akijibu naelewa kabisa huyu mtu yuko stage gani ama huyu mtu ameshikiliwa nini. Ilibidi nifanye hivyo. Unaona sasa hilo ndio jibu alinijibu, na ndio maana mimi nikauliza hilo. Tumwangalie Samueli. Basi tumalize hizi tuingie kwenye maombi. Yes. Yeah. Tumwangalie Samueli wa kwanza sura 28. Nitasoma haraka haraka. Leo tutavumilia. Hii leo lazima tuombe. Hakuna kiporo kitalala hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie kwenye haya maombi tuyamalize. Samueli wa kwanza sura 28 mstari wa 3 mpaka wa 6 anasema, ikawa siku zile hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao waende vitani.
ili kupigana na Israeli. Naye Akishi akamwambia Daudi, jua hakika ya kuwa wewe utatoka pamoja nami jeshini, wewe na watu wako. Wewe na watu wako. Naye Akishi akamwambia Daudi, haya basi mimi nitakufanya wewe kuwa mlinda kichwa changu daima. Hizi ni habari za Daudi, nisieleze kwa kirefu, maana zingine nishazielezea hata katika masomo mengine. Ni habari za Daudi wakati ambapo alishapakwa mafuta kuwa mfalme, lakini hajaingia kwenye mfalme, akiwa anamkimbia Sauli. Amemkimbia Sauli, amemkimbia Sauli na akafika mahali sasa ameenda kuingia, akasema mwenyewe, sura ya 27 inasema, Daudi akawaza moyoni mwake akasema, sasa mimi huyu Sauli anataka kuniua, nisipokimbia ataniua. Wacha niende nikakimbia kwa Wafilisti. Kwa hiyo akakubali kurudi kwa Wafilisti akijua kabisa kwamba ana uadui na Wafilisti kwa sababu si alimuua Goliathi. Kwa hiyo anajua kabisa, lakini aliona sasa ningefanyaje? Umeona? Ilibidi nifanye hivi. Yaani ilibidi niende kwa nani? Kwa Wafilisti kule kule. Kwa hiyo nakuta mtu anafika katika hatua hiyo akiwa kwenye jela namna hiyo, mtu huyu anaweza akaingia kwenda kujiuza hata kwenye uzinzi kama ni mwanamke kwa sababu ya tumbo. Akasema kwa sasa sikuwa na chakula mimi ningefanya nini? Ilibidi nifanye hivyo. Yeah. Kwani nani angejua? Si najua nikitoka huko nitatubu. Sasa Mungu huwa hatubiwi dhambi za staili hizo. Anatubiwa dhambi zinatubiwa zile ambazo umejikuta umeanguka. Sio zile ambazo unasema unajua kabisa kwamba unachokwenda kufanya ni kitu gani. Kwa hiyo mtu anabaki sasa anaogelea katika dimbwi la uharibifu. Kwa hiyo kuishi ama kutenda dhambi kwake mtu huyu ni jambo la kawaida, lakini ameokoka. Kwa hiyo usishangae ukiona mtu ameokoka alafu anaishi maisha ambayo sio ya mpendeza Mungu. Usije ukashangaa, kwa sababu Daudi alikuwa tayari ameshapakwa mafuta kuwa mfalme, lakini bado alirudi kwenda kukaa kwa Wafilisti. Ukitumia hilo kauli moja tu, ilibidi nifanye hivyo. Amen. Kauli ya pili ambayo mtu huyu ataisema ni sio kwamba sasa mimi ningefanyaje? Mimi ningefanyaje? Sasa mimi ningefanyaje? Tutamwangalia Sarai, sura ile ya kitabu kile cha Mwanzo, sura ile ya ngapi? Ya 16. Nasikia joto eh? Wewe sasa jichukue tu kama umefungwa huko kule sofu na huko katika mazingira ambayo hata kama unasikia vibaya huwezi ondoka hapo. Ndio uelewe hivyo na ukae hapa usikilize. Tiisha mwili wako usikilize umalize. Amina. Ukirudi nyumbani kama umeme utakuwa umekuja utapata feni, ama utaenda chukua kitu kakae pale nje utapata hewa. Amen. Lakini sasa jitiishe hivyo. Niliona hata waimbaji mmeshindwa kabisa kuimba. Amina. Mlishindwa kabisa kuimba kwa sababu hakuna vyombo. Mtajifunza kuimba kapera. Amina. Sasa hiyo ndo namna unaweza ukaituni mazingira yoyote ukajikuta kwamba unaweza ukapenya wewe ukapita hapo. Amina. Kwa hiyo tutulie tumalize. Haleluya. Hii leo siikati hata ikawa vipi. Mwanzo 16 mstari ule wa 3 anasema. Nitaanza mstari wa kwanza. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Naona sasa huyu tunamweka Sarai kwenye kundi la sasa ningefanyaje? Umeona? Unaona kwamba sasa ningefanyaje, mimi tumbo limefungwa na lazima tuwe na mtoto. Kwa hiyo akaona wacha achukue nafasi hiyo kumchukua house girl akampa mume wake. Kwa hiyo ni mahali ambapo mtu anaamua kufanya hata tofauti. Anaweza akafanya vile ambavyo visivyo, akatumia wizi, akatumia chochote, yani akafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Amina. Ni mtu ambaye hataweza kusimama ama akasimama kwa ajili ya Bwana. Atatumia hilo neno, sasa mimi ningefanyaje? La tatu, mwingine kauli utaisikia, sikuwa na jinsi. Haleluya. Sikuwa na nini? Sikuwa na jinsi. Kwa hiyo ilinibidi nifanye hivyo. Sikuwa na jinsi, kwa hiyo ilinibidi mimi nifanye hivyo. Hiyo ni hali ya maisha ambayo inamfanya mtu anaona kila kitu kinafaa. Kila kitu kinaweza kikawa. Kila mtu anaweza akafaa. Kila kitu kwake yeye ni anaweza akapita katikati yake na akafanya. Hata kama hakifai kwake kinakuwa kinafaa. Kauli nyingine ya nne ambayo utasikia mtu akisema, anasema nilifanya hivyo ili ninusuru maisha yangu. Nilifanya hivyo ili ninusuru maisha yangu. Hiyo sikuwa na jinsi, utaandika Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6. Hapo hapana, hapo kuna nimefanya vice versa. Sikuwa na jinsi. No, nilikuwa na nusuru maisha yangu. Hiyo ndio ya nne. Nilikuwa na nusuru maisha yangu. Hiyo utaandika Marko sura ya 14 mstari wa 66 mpaka wa 71. Nilikuwa na nusuru maisha yangu ndio nikafanya hivyo. Marko sura ya 14 mstari wa 66 mpaka 71. Nilikuwa na nusuru maisha yangu, ndio maana nikayafanya hayo niliyoyafanya. Ya tano, utamsikia mtu anasema hali ndio iliyonifanya nifanye hivyo. Hali ndio imenifanya nifanye hivyo. Hali ndio imenifanya nifanye hivyo. Kumbuka hali anayoizungumzia huyu kwamba imenifanya nifanye hivyo ndio kikwazo. Ina maana anasema kikwazo hiki ndio kimenifanya nifanye haya. Na kumbuka Abraham Adam alipoulizwa na Mungu kwa nini ulifanya hivyo, akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Ambayo utaiona katika sura ile, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Utaandika tu kuanzia mstari ule wa 7, no wa 8 mpaka mstari ule wa 12. Yenyewe nini ni mstari wa 12. Adamu akamwambia Mungu, si mwanamke uliyenipa ndiye aliyenifanya nikafanya haya. La sauti nyingine ambayo mtu ataitumia huyo ya sita ambayo ndio ya mwisho, anasema utamkuta, kwa nini ulifanya hivi sasa wewe? Akasema wewe acha tu. Wewe acha tu, niombee. Hamjakutana na watu wenye kauli hizi? Wewe acha tu. Wewe niombee tu. Yaani anajifanya na matatizo sana mpaka hata kusema hawezi, anakwambia tu niombee. Sasa nikuombee nini? Bwana Yesu asifiwe sana. We acha tu bwana, ndugu yangu, we acha tu kwa kweli. Acha tu, acha tu, hata usiseme, hata usiniulize, we niombee tu. Mtu huyu anabakia akijifariji kwa hayo ambayo yamejengeka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo anabaki akiyatamka tu. Ilibidi nifanye hivyo. Sasa mimi ningefanyaje? Nilikuwa na nusuru maisha yangu. Hivi hali hii ndio imenifanya wewe. We acha tu, we acha tu.
Sasa mimi ningefanyaje? Hebu nikuulize wewe, kama ungevaa viatu vyangu wewe ungefanya nini? Wewe kama ni ungefanya. Hapa anajitetea, anatafuta haki, wewe ungefanyaje? Ni mchungaji anaulizwa hivyo. Sasa mchungaji sasa naye hajakaa vizuri, naye anaanza kusema na kweli kutokana na hali bwana ilivyo. Unajua tena hali ya sasa hivi na nini. Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii yote ni kwamba faraja inatafutiwa. Faraja inatafuta, no, hali hiyo ambayo imemzingira huyu mtu inatafutiwa faraja ya kuifariji hiyo hali ili iendelee kuwa katika mazingira ya nafsi ya huyu mtu, na huyo mtu aendelee kuishi katika kushindwa, kwa sababu kumbuka tulisema pale mwanzo, mtu huyu anakuwa ameyashindwa maisha yake. Kwa hiyo yeye anafanya chochote. Kwa hiyo msije mkaangalia mkaona kwamba kuna mtu mwingine akawa anafanya vitu vibaya ukashindwa kuelewa ni kwa nini. Ni kwamba amefika kwenye stage kama hii. Kwa hiyo hana maamuzi, hawezi kuamua, hajui aamue nini. Mchungaji mmoja alikuwa anaendaga mahali kwenda kufanya maombi yake. Kuna nyumba fulani ilikuwa inajengwa, ikawa haijamalizika vizuri. Basi akawa anaendaga pale, anakaa anafanya maombi yake, anaondoka. Lakini pia hapo hapo mahali palikuwa ni ghetto ya wavuta bangi, ilikuwa ni kule Jamaica. Nini huo ushuhuda mpaka nikatoa moyo sana wa ghetto ya wavuta bangi. Na kulikuwa kuna dada mmoja alikuwa ameathirika kabisa na, yani yuko ndio hiyo stage. Sasa natoa mfano huu kutaka kusema kwamba unaweza kuona watu wamebaki kama wale mateja wanatumia unga na nini na nini, ni maisha yaliwashinda. Umeona? Wakajiingiza hapo. Kwa sababu hata mtu akikujaribisha hicho kitu, kama bado ufahamu wako na akili yako iko timamu, huwezi kukubali kufanya. Lazima kuna mahali ambapo kumeshaharibika. Aidha na wewe hujui kama tayari ushaharibikiwa, lakini unajikuta ushaharibikiwa. Ndio maana unapoingizwa katika kitu fulani unaona ni sawa. Huyo dada, na kuna dada mwingine tena ambaye alikuwa hivyo hivyo, mama yake na baba yake, mama alikufa, baba walikuwa na nyumba yao, baba akabaki, baba akaoa, akafukuza wale watoto. Watoto walivyowafukuza, sasa yule binti hana pa kwenda, ajui afanye nini. Kabinti kadogo kameachishwa shule. Sasa anaenda kuomba mahali pa kukaa. Huku duniani kumejaa majambazi tele. Nikisema majambazi wenye kuvuta nyumba. Watu wanadamu lakini ni majambazi. Akaenda na pa kukaa na pa kukaa, mmoja akamwambia twende nikakupeleke utapata mahali pa kukaa. Ndio akampeleka kwenye yale madangulo wanaouza wasichana. Akampelekea yule mama, amempelekea yule mama, yule mama akasema njoo ukae chumba hichi nakupa na kila kitu. Hajakaa vizuri, anaanza kuambiwa he. Kumbe yule mama anamtafutia bei, anamwambia kwa kumekuja mali mpya. Mali mpya ndio huyo binti. Binti anaanza kufatwa, wanaume wanataka kulala naye. Sasa yule binti, yani hiyo naosema kwamba kile kitendo cha mpaka yeye kuingia kwenye hatua hiyo ya kwamba mama yake amekufa, mpaka baba yao wanaoa, mpaka wanafukuzwa kwenye nyumba, ni hatua ya miaka imepita. Sio leo kesho kesho kutwa. Ni hatua ya miaka. Kwa hiyo katika hiyo hatua ya miaka kuna sehemu walipita na maumivu yakafanyika kwenye miili yao. Kwa hiyo hayo yakatokea. Kwa hiyo sasa yule mtoto walikuwa wawili, mvulana na yeye msichana. Mvulana akaishia kuvuta bangi, yeye akaenda kwenye magenge ya kuvuta bangi na huyu naye akaingia huko. Bana akasema kwamba kuna wengine unakuta wameingia kwenye haya magenge lakini sasa wameumizwa sana, lakini pia hawajui kama walikuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo wanaona wacha nikae na hawa ndio ndugu zangu wamenipokea, kumbe ndio wameingia, ndio yuko kwenye hizo stage tunazozungumza. Yule dada akaingia kule, mvulana akaingia huko. Miaka hiyo imepita, ndio amekaa pale. Basi mwisho sasa ndio hizi kauli zikawa zimefika. Hiyo ni baada ya miaka imepita, ndio kauli zikawa sasa mimi ningefanyaje? Si umeona eh? Kwa hiyo ilibidi akubali. Sio kwamba alikuwa anataka kujiuza huyo binti. Alikuwa ni mtoto yuko shule na amezaliwa na wazazi, analelewa na wazazi. Kitendo cha mamake kufa, babake kupata mwanamke, hataki kukaa na wale watoto na nini na nini, watoto wakafukuzwa. Na kwa sababu watoto hawakujua wapite katika hatua zipi, wakaishia barabarani, ndio wakaishia hapo. Kwa hiyo binti akajikuta hapo. Sasa anafanya nini? Kauli zote zinamhusu, ilibidi nifanye hivyo. Sasa ningefanyaje? Nilikuwa nanusuru maisha yangu. We acha tu. Kama ni wewe ungefanyaje? Unaona? Kwa sababu yeye ufahamu wake ndio umekomea hapo, hawezi kwenda zaidi. Akaingia pale kujiuza, kujiuza. Sasa watu wanajiuza kwa kina nani? Alivyokuwa akielezea kwa wauza pikipiki, watu wauza pikipiki, waendesha pikipiki. Unaelewa anajiuza kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 2000. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Yaani yule dada kwanza nilizungumza naye, alikuwa anatafuta charani, nikamwambia we, Uje ukachukue charani na charani hapa, hata kama natumia nikupe ukaenda ukafanye kazi. Kwa sababu sasa anatafuta namna ya kutoka pale, hajui atokeje. Hii ndio stage ambayo sasa amekomea hapa. Akaendelea hapo sasa wauza pikipiki, mbona wauza pikipiki wamenikaa sana. Waendesha pikipiki na hao vijana vijana, mtu ametoka huko wanafanya biashara zao wa machinga na nini. Haya, wajua wale wanaga wa magirlfriend, hawatakaga hata wanawake wale. Kwa sababu wanajuaga wanaenda kule kwa madanguro. 2000 tu zinawatosha. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Anaenda huko. Sasa yule msichana, huyu anaingia, huyu anaingia. Sasa anaulizwa, wewe mpaka ukafika hali hii, ulikuwa hutumii kinga? Walikuwa wanamuuliza, sio watu waliookoka sasa. Anaelezea, mimi kila akiendelea kuelezea naona huyu msichana, yaani mbona sikumpata wakati ule tukamsaidia? Lakini sasa amefikia hapo, lakini bado anaishi. Amefikia hapo wakati sasa wale wanamfuata, mmoja wa pikipiki akampenda. Ndio akamuuliza, wewe kwa nini umeamua kufanya hivi? Maana alikuwa kila akija anamwambia yule mama anamtaka huyo binti. Akamwambia yule binti, kwa nini umeamua kufanya hivi? Ndio akamueleza historia yake. Sasa alipomueleza historia yake, ndio akasema basi mimi nimekupenda. Katika ile akamwambia mimi nimekupenda. Basi alikuwa anatumia kinga siku zote, akaacha kutumia kinga akiwa na yule. Sasa wamependana, sasa ni marafiki. Akaanza kunini hivyo. Kumbe katika huko katikati alikupatana na mtu, sielewi ilikuwa vipi, kumbe akawa alishapata ukimwi. Na huko sasa amebeba mimba ya huyu. Sasa ukienda kliniki si lazima itajulikana tu unapoanza kliniki. Ndio wameenda kliniki sasa kupima. Yule kijana akamuondoa kule kwenye danguro, akaanza kuishi naye. Wameenda kliniki kwenda kupima, binti anakutikana ni mgonjwa. Binti kukutikana ni mgonjwa, yule kijana alikasirika, akamwambia tena ondoka nyumbani kwangu na mimba. Anaenda wapi huyu? Ametoka barabarani, anarudishwa barabarani. Anarudi kwenye maumivu yale yale. Kwa sababu gani? Alifikiri amepata suluhisho, lakini kumbe sio suluhisho. Anarudi tena back to square one pale pale. Ndio sasa mimi ndio namkuta kwenye hatua hiyo sasa. Mimba ndio iko hapo miezi 6, sio 7, 8, miezi 7. Hana pa kukaa, hana msaada, alibeba mimba ya watu, hataki hata kumuona. Sasa ndio sasa ana mzigo ambao tena akishajifungua utunze, na yeye mwenyewe mgonjwa. Sasa unaona hayo mazingira. Kuna watu wanajikuta wako kwenye stage hizo. Unaona? Ndio yule dada nikampigia simu, nikaongea naye, nikamwambia basi utakuja uje ukachukue cherehani. Yesu asifiwe sana. Maana alikuwa anaulizwa unataka usaidiwe vipi? Akasema mimi nataka tu nipate msaada wa cherehani. Sio alishajifundishaga kushona, sijui anataka akajifundisha kushona, mimi hata sielewi. Maana nilisema hata kama nataka kujifundisha kushona nitamfundisha kwa sababu mimi ni mwalimu wa cherehani wa kufundisha kushona. Nitakaa naye hata kama ni miezi miwili nimfundishe ili nimjengee msingi wa maisha. Sasa ndio huyu. Huyu mwingine naye anakunywa bangi, anavuta bangi, madawa kulevya kule mpaka ameshakuwa ile, ushaona wale mateja wanaendaga hivi, wanakuangalia kwa style. Unafikiri amefunga macho kumbe. Msichana mzuri. Mchungaji anaenda pale kila siku anawaona, anasema nao hawamuelewi kwa sababu sasa hiyo walikuwa wako hapa, wako washafika hapa. Siku moja akaenda pale, akamkuta yule binti yuko peke yake. Washavuta yeye, wenzake wote wameenda zake, yuko pale ndo hajiwezi. Yule mchungaji akambeba yule binti akaenda naye. Akampeleka nyumbani kwake. Akakaa naye pale nyumbani mpaka zile hanjam zikaisha. Zilipoisha ndo akakaa naye sasa, akamfanyia counseling, kutaka kujua historia yake, akamueleza. Simueleza historia yake, akamwambia wewe kaa hapa. Utakula, utalala, utakaa hapa kanisani. Akaanza kumhudumia, akaanza kupata chakula. Kwa hiyo yule binti akaanza kubadilika. Alikuwa amekonda, akaanza kubadilika, akaanza kuwa na nawiri, akampokea Yesu, akaendelea kuishi pale. Basi mwisho wa kuisha wakaendelea vizuri. Yule mchungaji alikuwa hajaoa, mwisho akamuoa yule binti. Yaani nasema na wewe sasa hivi ni mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekupa hizo picha mbili unazoziona. Huyu aliokotwa na nani na huyu aliokotwa na nani? Umeona? Huyu akaishia wapi, huyu akaishia wapi? Umeona? Sasa huyu maisha yake yameshakuwa destroyed, lakini bado nafasi bado ipo, inawezekana. Ndio najaribu kuona namna gani tunaweza tukamsaidia. Na huyu huku immediately aliokotwa katika mikono mizuri, leo hii yuko madhabahuni anamtumikia Mungu. Na ni msichana mzuri kama nini. Yaani mimi niliona picha yake mpaka nikasema do, shetani anajua kuharibu watu. Sasa destiny ya huyu msichana kumbe iliharibiwa, aliwekewa kikwazo tokea huko mwanzo.
Nini kilimkuta mpaka akaingia katika hali ile? Ni kikwazo kilichowekwa Kibaha, lakini akaangukia wapi? Mbeya. Amin. Maisha yake ya usichana wake ndio hiyo safari yake alikuwa anatembea nayo. Kivuta madawa kulevya mpaka anakuja kuwa mkubwa kabisa. Maanake alianza kakiwa kadogo mpaka amekuja kuwa mkubwa kabisa kabisa kabisa, huyo msichana wa kuolewa. Lakini akaanguka kwenye mikono mizuri na akafikia hapo. Kwa hiyo sasa mtu huyu mpaka unamwona anafanya vile, anasema kwamba mimi nilikuwa nanusuru maisha yangu. Kwanza mimi sitaki kufikiria habari ya tabu, kwa hiyo mimi wacha tu nivute hizi bangi, wacha tu nilewe madawa kulevya, basi nipoteze mawazo. Lakini anaendelea kujaribu. Kwa hiyo unakuta watu wanajiingiza ama wanaingia mahali pagumu, wanafanya vitu vibaya vigumu kwa misemo hii, lakini unakuta kwamba mahali kikwazo kiliwekewa ilikuwa ni Kibaha, na mahali alikwenda kuangukia ni Mbeya. Sasa unamtoa Mbeya sasa umrudishe Kibaha mahali aliangukia, ili uweze sasa kuweza kumtengeneza na kuweza kumrudisha awe mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni hali ambazo huwa zinatukuta na zinawakuta watu, na unaweza ukakutana na watu ambao wako katika hali hiyo, ama saa nyingine na wewe pia ilishakukutaga, ama uko hapo pia, kwa sababu kila mtu yuko katika stage yake, kwa maana ya jinsi ya yale ambayo anaokutana nayo ama anaokabiliana nayo. Hatua ya kutoka hapo sasa. Hatua ya kutoka hapo kwanza ni kuhakikisha kwamba unajenga ukuta wa wokovu wako. Nitayasema haya alafu ndio tuweze kuomba. No. Unajenga ukuta wa wokovu wako. Unajenga ukuta wa wokovu wako. Ukuta wa wokovu wako unatakiwa ushughulikie huo kwanza, utengeneze hayo mazingira ya wokovu wako uweze kuwa vizuri. Katika kitabu cha Nehemia, ukuta wa Yerusalemu ulibomolewa kwa sababu hatua hiyo ni hatua ambayo ukuta umebomolewa wokovu. Kwa hiyo hata ikawa vipi mpaka mtu anakwenda kufika pabaya hivyo, ni kwamba ukuta za wokovu zishabomolewa, haziko tena. Na nakumbuka nilianzia kusema kwamba mtu anaweza akawa chochote, anaweza akafanya chochote, akawa chochote wakati wote, mahali popote. Kwa hiyo hata kuja kufikia kwenye historia ambayo nimewapatia madawa kulevya na nini, nimeyasema hayo kwa sababu pia wako hata watumishi wengine ambao walikutwa na yaliyowakuta na wakaishia wakavuta madawa kulevya na nini na nini na nini, lakini wakiwa bado wanasimama madhabahuni wanavuta madawa kulevya. Mpaka kuna mwingine alifia hotelini akiwa kwenye, anaenda hotelini anakodisha chumba kabisa, anakaa kule kama siku tatu, anawaambia washirika niko kwenye maombi, kumbe apate nafasi nzuri ya kuvuta madawa. Sio, mnaelewa mimi nasema nini? Mnaweza kuta nyinyi msielewe kwamba kuna vitu kama hivi vinafanyika, vipo. Na yule mchungaji akafia kule guest, sijui alizidisha, mimi sielewi, kafia kule. Wakaja wakakuta naunga yuko pale. Ndio ikabaki na alikuwa ni mtumishi mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unakuta aliyabeba humu ndani yeye. Akawa labda hasemi na mtu, hamuelezi mtu. Kwa hiyo akaona namna tu ya kujihifadhi, basi nionekane mimi, wacha tu nivute zangu madawa kulevya yapotee. Kumbe anajiangamiza. Amin. Lakini wakati huo ni kwamba zile kuta za wokovu zimeshabomolewa. Kwa sababu mtu wa namna hiyo hata kama alikuwa anasimama madhabahuni bado alikuwa hana tena wokovu. Amen. Kama wewe ni mtu ambaye unakuja kanisani umekuwa huna tena wokovu, ni msindikizaji, lakini wokovu haupo tena. Ndio maana unaweza ukawa chochote. Kwa hiyo kwa kitabu cha Nehemia tunaona kwamba ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umebomolewa. Na Nehemia alipoletewa hizo taarifa, kuanzia ile sura ya kwanza inaelezea, mimi nitasema tu kwamba kitabu chote cha Nehemia kinazungumzia hivyo, sitakwambia mistari kwa sababu nitaelezea tu ili tuweze kuingia kwenye maombi. Kwamba wakati alikuja kutembelewa akaambiwa, nipe habari za ndugu zangu kule Yerusalemu, na kwaja akaambia lo, kule hali ni mbaya, ukuta ule ulishabomolewa. Na kwa sababu ulishabomolewa basi kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Akasema ukuta umebomolewa, haiwezekani. Nehemia akasimama akasema no, ule ukuta lazima tukaujenge. Kwa hiyo yeye aligeuka kwanza akaingia kwenye rehema. Aliingia kwenye rehema kwa niaba ya wale ambao walikuwa kule Yerusalemu, wale ndugu zake. Kwa sababu aligundua, alijua kitu kimoja ya kwamba ukuta mpaka ukuta wa, yani mimi sana nazungumzia mpaka ukuta wa wokovu ubomoke, na maana kuna mahali ulimkosea Mungu. Kwa maana hiyo kunahitaji, yani hatua ya kwanza ni kutengeneza. Kwa hiyo yeye akasema mimi sihitaji hata kwenda huko, kwanza nianze kutengeneza. Kwa hiyo yeye akasimama mahali palipobomoka. Kwa nini?
Kwa sababu alijua akiwafuata wale watu kusema nao, akienda kule Yerusalemu akawaambia nyinyi mmefanya hivi na hivi, wale watu tayari wako kwenye hema ya hiyo ya uharibifu na hawawezi kukuelewa. Kwa hiyo hapo inatakiwa mtu asimame mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasimama yeye. Ukisoma hiyo Nehemia sura ya kwanza utaona inaelezea kuhusu hiyo. Akaingia kwenye maombi, akatengeneza, akajenga ule ukuta wa Yerusalemu kwa njia ya maombi kwanza, kwamba aliujenga kwa njia ya upatanishi. Ndio ndicho ambacho hata Yesu alifanya. Amekuja kujenga ukuta wa ushirika kati ya mwanadamu na Mungu kupitia wokovu. Na ndio maana alikuja kufanya hayo. Hakutaka hata kutushirikisha kwamba sisi tufanye nini, sijui tufanye nini. Angesema tu jamani, natafuta watu 10 tu tupande nao msalabani. Hakuhitaji hata mtu wa pili. Ni yeye peke yake alisimama kufanya hayo. Kwa maana hiyo ni kwamba ukuta huo wa wokovu unapojengwa, ukishajengwa sasa ndio mengine yanafanyika mtu ukiwa ndani. Lakini kama ukuta umebomolewa, hata ukasema kwamba mnataka kupika, kufanya nini, ina maana bado mlango uko wazi kwa adui. Amen. Na kwa sababu hiyo ina maana kwamba hatua ya kwanza ni ukuta lazima uhakikishe unajengwa. Kwamba katika yale ambayo tulipita kwayo, kuna siku kama wiki 3-4 zilizopita tumekuwa tukiangalia zile hatua. Sasa katika zile hatua ambazo tumekuwa tukipita nazo, inawezekana kwamba kuna mahali kulikuwa na tundu. Labda ukuta hujabomolewa wote, labda kuna mahali kulikuwa na fence, yamkini wewe umekuwa ni mtu ambaye labda sio wa kusamehe, umekuwa unabeba watu ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo ina maana kwamba fence yako ina mahali imetoboka. Ndio maana kuna access ya kuchukua watu na kuwahifadhi kule ndani kwako na kuwabeba kama mzigo. Ama labda kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unakuwa navyo vya kawaida, chuki, wivu, hasira. Hivyo ni vitu vidogo sana ambavyo vinatumika na adui katika stages ambazo zinaweza zikafanya uharibifu katika maisha yako ama vikabomoa kuta zao. Yaani kuna zile silaha zinatumika kubomoa bomoa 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 bomoa. Unakuta nyingine itatumika kama nyundo, nyingine kama patasi, nyingine kama panga. Nafikiri nilishasema hilo kwa ajili ya kubomoa kuta. So inategemea ni kwa jinsi gani. Kwa hiyo Nehemia ukuta ule ulibomolewa na adui. Lakini Nehemia akatengeneza na Mungu, alafu ndipo akapata kibali kwa mfalme kwa ajili ya nini? Ya kupata vifaa kwa ajili ya kwenda kujengea ule ukuta. Vitu vya kujengea Nehemia alitoka navyo kule kwao. Amina. Alitoka navyo pale kwa mfalme, aliomba ruhusa kwa mfalme na mfalme akamridhia, akampa, ndo akaenda wakaanza kujengea. Lakini uelewe kabisa kwamba ule ukuta adui alikuwa amedhamiria, alipokuwa wanaanza kuujenga ama walipokuwa wanajenga, ndio walisimama kina Sanballat na Tobias, wakasimama kuzuia. Yani wao wanajenga, Sanballat na Tobia wanakuja wanafanya kebei, wanafanya nini, wanafanya nini, wanauzuia ule ukuta usijenge. Wakijenga wanakuja wale wanabomoa, wakifanya hivyo wanakuja wanabomoa. Sasa Nehemia akasema hapa hapana, namna hii ukuta hautajengeka. Kwa sababu nataka kusema nini katika kusema hivi? Nataka kusema kwamba unaweza ukawa labda ulikuwa na kitu kimoja cha kutokusamehe, labda kilikuwa kinakushikilia mpaka wewe ukijenga, shetani anakuja anatoboa tundu kwa sababu ya kitu kimoja tu, labda una wivu, labda kitu kimoja tu, labda wewe una hasira, kitu kimoja tu, labda wewe usamehe, kitu kimoja tu, labda wewe ni mnafiki, kitu kimoja labda wewe unasemaga uongo. Si unaona vitu vya kawaida ni vitu vinaishi ndani ya watu. Amin. Vinaishi, watu wanakuwa navyo. Na sasa hivi ukitaka nijue kama unacho ama huna, mimi naweza nikafanya kitu na nikajua kwamba wewe uko sawa ama hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huko kote tukuache, jichunguze mwenyewe. Chunguza kuta zako za wokovu wako zikoje. Kuna nini ambacho kiko kule ndani ya nafsi yako? Mtu akija kikugusa tu, kwa mfano nikitoa maneno nikatoa tu maneno mabaya, nikisema mabaya sio ya kutukana, maneno ya kukali ya kukaripia kwako wewe, nitakujua. Hata usiponijibu, najua, naona kumeandikika kwenye paji la uso wako. Unaweza ukakaa kimya tu, lakini nikaona kwamba kuna shida hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. So unajenga zile kuta kwanza. Hauwezi kuingia kwenda kumkabili adui na kuta zako zikiwa wazi. Amina. Kwa hiyo unatengeneza hiyo, ndio cho ambacho alifanya Nehemia. Ukishatengeneza huo ukuta, ukishajenga ukuta, cha pili kinachofuata, hivi ni vitu ambavyo tutafanyia maombi wenyewe. Cha pili tunachokifuata, Ni kujenga madhabahu ya wokovu. Ni kujenga nini? Ya wokovu. Kujenga madhabahu ya wokovu. Ukuta ukiwa umebomolewa, shetani anapoibomoa ukuta wa wokovu wako, huwa analenga ile madhabahu ya wokovu. Na wewe unaweza usifahamu. Kwa sababu kama anavyosema tunaingia darasani, sio darasa hili. Hilo litakalokuja ndio tutajifunza kuhusu madhabahu la mwezi ujao. Sorry, nilifikiri ni hili. Unaona? Kwa hiyo wakati shetani anabomoa ukuta wa wokovu, hana kitu chengine anacholenga, analenga ile madhabahu. Kwa sababu kwenye madhabahu ya wokovu ndipo mahali ambapo Kristo Yesu husimama na kutenda kazi yake ndani yako. Sasa akishabomoa, akishafanikiwa akabomoa, alafu kisha akabomoa na ile madhabahu, basi yeye ameshinda. Kitu ambacho kusoma katika Wafalme wa Kwanza, sasa hiyo hatutasoma, mimi naelezea tu kwa ujumla, lakini utanini wewe mwenyewe ukienda nyumbani, ama ikumbuke kwamba ni habari za Elia. Habari za Elia tunaona ni jinsi gani ambavyo Elia, Wafalme wa Kwanza sura ya 18, Elia alijenga madhabahu sura ya 18 kuanzia, sijui utaanzia mstari gani? Kuanzia mstari wa 17 kitu kama hicho. Ya kuanzia mstari wa 17. Kwa hiyo Elia aliwaambia wale watu kwamba tukae tuthibitishe Mungu ni nani na wa kuabudiwa ni nani, ni Baali ama ni nani. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu alijua kwamba madhabahu ya wokovu wake, nikisema wokovu wake utaniambia wakati huo kulikuwa hakuna wokovu. Madhabahu ya haki yake Elia mbele za Mungu ilikuwa iko hai, ambayo hiyo ndio madhabahu ya wokovu tunayoisimamia sisi, tunayosimamia sisi, ambayo ndio maana haki yetu tunaipata kwa Kristo Yesu. Amina. Kwa hiyo madhabahu hiyo ilikuwa iko hai. Na madhabahu hiyo kwa sababu ilikuwa iko hai, alijua kabisa kwamba lazima Mungu atajidhihirisha. Kwa hiyo alipokuwa anasema na wale watu, alikuwa anajua kwamba Mungu lazima atajitokeza. Ndipo akasema sasa tujenge madhabahu tumthibitishe Mungu. Na walipojenga madhabahu aliwapa wao nafasi ya kwanza. Ukisoma ndio utaweza kukutana na hiyo. Na wale watu walishindwa kumthibitisha Mungu wao kwenye madhabahu ya haki ya Mungu Jehova. Sasa kama ndani ya moyo wako madhabahu ya wokovu imebomolewa, kumbuka kabisa kwamba madhabahu ya wokovu ikibomolewa, shetani hujenga madhabahu yake, ndipo aweze kutenda kazi, kwa sababu hakuna utendaji kazi wowote unaotendeka kwenye ulimwengu wa rohoni wala ulimwengu wa damu na nyama pasipokuwa na madhabahu. Sasa hii sitaki kusema kwa sababu iko kwenye somo tutakuja kujifunza. Pasipokuwa na madhabahu. Na wokovu wetu una madhabahu. Madhabahu ni Kristo Yesu ndio alisimama kama madhabahu ili sio kuthibitisha, kudhihirisha ule wokovu. Kwa hiyo sisi tumesimama kwa Kristo Yesu, ndio madhabahu yetu ya wokovu. Kwa hiyo tunaposimama kwa Kristo Yesu, ina maana kwamba uhakika, ujasiri wangu mimi wa kutamka na ikawa ni pale nitakapokuwa nimesimama juu ya madhabahu hiyo ambaye ni Kristo Yesu. Na kusimama kwenye hiyo madhabahu ya Kristo Yesu ya wokovu wangu ina maana kwamba nina uhakika kwamba yupo ndani. Amen. Lakini mara nyingi shetani anapotoboa, akitoboa fence ama akibomoa fence, anakuja kuvunja ile madhabahu, kwa sababu anajua akishaivunja ile madhabahu Kristo hawezi kutenda juu ya madhabahu nyingine. Ama kama madhabahu yake haishabomolewa hawezi kutenda kazi, kwa sababu kila kitu kinachofanyika kinafanyika juu ya madhabahu. Kwa hiyo yamkini madhabahu inakuwa ya wokovu ilishabomolewa, ndipo shetani.